العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ujana ina sehemu yake. Ujana ni neema. Yoyote aliyoko katika hali ya ujana nampa nasaha kwamba ujana wake aitimie vizuri. Sisi mashetupita. Mimi natamani nirejee katika hali ya ujana, lakini wapi? Ujana ni neema kubwa sana, lakini ina ghururu. Mimi nakumbuka katika ujana wangu tumekaa na Sheikh Abdulwahab Haikal katika maulama wakubwa duniani. Mwenyezi Mungu katupa neema kuja Tanzania. Kwanza kakaa Unguja, kaletwa special, ilitokea iliyotokea huku, akaja Dar es Salaam hapa. Katika ujana wangu mimi nimekaa na Sheikh Abdulwahab, na alikuwa ana darsa mbili baada ya salati al-maghrib, msikiti Mwenyema na Shadhili. Tumekaa naye muda ya miaka 6, lakini tuliomba tena Lazar amekataa kabisa kutuongeza. Nimekaa naye miaka 6, sijafahamu, sina kumbukumbu, Allahu yaalam, Mwenyezi Mungu anajua, lakini sijafahamu hata siku moja ilitokea dharura kwa muda ya miaka 6 kwamba sikuhudhuria darsa yake. Sina kumbukumbu hii, sina kumbukumbu hii Sheikh, hata siku moja. Nakumbuka mimi na harakati zangu mwenyewe, najua mwenyewe hali ya maisha wakati ule wa nyuma ni tabu. Mtu maduka haya mambo ya hiyo naita thumni thumni, mnaikumbuka thumni thumni hiyo?
Umetoka huko.
Nakumbuka alikuwa na gari kombi, nafanya hii thumni thumni, wakati mwingine nampa dereva, wakati mwingine sana mwenyewe katika harakati. Lakini Sheikh, ikifika time, hata wakati ule time ya jioni ndiyo time ya kazi na asubuhi. Sijui kana watu wanakumbuka haya mambo yote hawa. Kama yule Said Hamdan, mtoto mdogo, msione yule mvi namna ile, nimemlea mwenyewe yule, naona mvi tele na ananjinda mimi nafikiri unafahamu, ha wengi sana hawafahamu, lakini ikifika time ile ya kwenda kumchukua ha? Time ya kumchukua shekhe Upanga, na hapandi gari nyingine. Ikifika time kama ile, kunafahamu kwanza, ikifika time ya sala ikifika time ile nakwenda Upanga, namchukua shekhe, nampeleka msikitini darsa. Tunakuwa na darsa kuanzia al-maghrib, baada ya salati al-maghrib. Unajua wakati mwingine Tukifika kwenye aya Sheikh, tukifika kwenye aya, kwenye ayati zingine ambayo yote Qur'an ni muhimu, lakini kuna pahali pengine ni muhimu zaidi kwetu. Baada al-maghrib, wajua al-isha mara nyingi tunasali saa 4 au kasoro, wakati mwingine ndio tuna na watu msikitini tele. Wakati huo ndio natoka na nampeleka nyumbani kwake, halafu mimi narudi. Wakati ule bado mimi sijaoa. Basi nakumbuka ujana, sema laiti kama kuna njia ya kurejea kwenye ujana wapi? Kwa hivyo nahusia vijana watimie wakati wao, ni neema kubwa. Laita shababu yaudu yawman fashtaki ilayhi bima yafalu almashibu. Ujana hujali kitu kitaka ukifanya unakifanya tu. Basi Sheikh, sikumbuki mimi, Allahu yaalam, sikumbuki kwa muda mpaka akaondoka kwake, tunamsindikiza airport, watu wanalia. Nafahamu haya. Tukirejea huku nyuma, mimi nilikuwa na basikeli yangu, natoka huko nakwenda Chake Chake kwa Sheikh Said bin Abdullah Al-Azri, kama mnamfahamu, qadhi al-Quda, alikuwa chief kadhi ya Pemba na Unguja. Baadaye ndio akachukua Sheikh Abdullah Saleh cheo hicho. Mimi naeleza haya si kwamba nake nataka sifa, hapana, nataka vijana waamke, waamke kwa kufanya ibada. Ibada ya mtu kijana ina mzito zaidi kuliko ya mtu mzima, kwa sababu mtu mzima tena ishakwisha lake ndio anakimbilia kwenye, lakini ujana anaweza kufanya jambo lolote vile. Basi akienda mahala pa ibada, mahala pa ilmu, mahala Allahu akbar, ya habadha. Inshallah tunaendelea na tafsiri ya Qur'an ya Surat Ar-Rum na tukafika aya ya 30, Fitrat Allah allati fatara an-nasa 'alayha. Tunaendelea na somo la fitra, baada hajatoka kwenye fitra. Fitra tukazungumza majuzi na jana, na ushahidi wa fitra ina tulazim sisi kuijua fitra na kuifahamu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala tujue katuumbia nini, kitu gani tunakuja kufanya nini hapa duniani sisi. Ajiulize mtu. Kila kitu kinakuwa na sababu, lakini sisi hapa duniani tunakuja kufanya kazi gani hasa? Mwenyezi Mungu katuumba na katuleta hapa duniani kwa kazi gani? Tule na kushiba na kulala basi. Hakuna kitu alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala bila kuwa malengo maalum. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala sisi katuumbia fitra ndani ya nyoyo zetu, ndani ya hii fitra ni kitu gani? Unajua kitu hata kitu chochote ikiwa ni kizuri kukijua ni bora zaidi kuliko kutokujua. Hata maradhi kujua ni bora zaidi kuliko kutokujua. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala katumbia fitra. Tujue fitra ni kitu kizuri kibaya. Si Abdullah, ni kitu kizuri.
Kizuri.
Hebu unaambie, nakuuliza kitu kimoja, unaambie tu kitu chochote kizuri ikiwa hakina mpinzani, naambie kitu kimoja tu.
Mpinzani zinakaa
Eh?
Hakina nguvu.
Sio hakina nguvu, kina kitu chochote kizuri kina upinzani.
Hakina mpinzani.
Eh?
Iki hakina mpinzani.
Nini?
Kama hicho kusema fitra haina mpinzani.
Haina?
Kama ukisema fitra haina mpinzani kwamba haina.
Sheikh Abdullah, zungumza kitu kielimu, zungumza kwa kutumia kichwa.
Naam.
Hujafahamu. Sikiliza nikwambia, sikiliza
Amesema hivi kama kitu hakina mpinzani.
Ngoja.
sikiliza kwanza, sikiliza. Katika kumbukumbu yako kuna kitu kizuri chochote kile ambacho hakina mpinzani, kinakaa tu chenyewe, maanake hakuna, hakiwaniwi, hakina mpinzani.
Kizuri lazima kipate hata wewe
Ndio tunaitaka ni hivyo.
Ndio inayoulizwa hayo.
hakina mpinzani.
Jibu, ukiulizwa kitu kielimu ujibu kielimu.
Naam.
Na ikiwa hukijui sema sijui upate kujua.
Alikuwa hajafahamu.
Inafahamika vizuri ya? Sasa fitra ina upinzani mkubwa sana, na watu wanaitolea hoja. Hebu tukafika jana hapa kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na ushahidi wa aya Qur'an wa Nabii Ibrahim, nakumbuka au hamjakumbuka? Sasa sikilizeni kidogo hii aya. Hii aya anaisema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat al-Anbiya aya ya 63, aya 63, kwamba hii fitra inatuleza tuwe tuchukua hadhar sana. Fitra inaweza ikaja mara moja pap, halafu inaweza kupata upinzani ile fitra, halafu ikaja, halafu ikija ile fitra sasa itakuja hoja, lakini hoja mbili wataka kuivunja ile fitra, lakini haitawezekana ila kwa njia mbili. Hiyo njia mbili si kwamba maana yake inavunja fitra, tuifahamu vizuri. La, unaweka pazia tu, unaikimbia, unaikimbia maana yake ile hoja ya fitra. Maana utaikimbia kwa kutoa hoja iliyokuwa si ya kiutaalamu. Wajua Sidna Ali bin Abi Talib anasema niko tayari kupambana na maulama 40, lakini siko tayari na kupambana na mjinga moja tu. Sio inafahamika?
Mjinga mmoja.
Mjinga moja tu si mwezi atanishinda tu, lakini niko tayari kupambana. Sidna Ali bin Abi Talib ana elimu hali ya juu, ana elimu hali ya juu. Hata Mtume kapigia mfano asema, ana madinatul ilm, mimi ndio mji wa elimu.
Babu wa Ali.
Wa Aliyun babuha. Fahamu, ukitaka kuingia kwenye mji pitie mlango wake. Na mtu kama huyu anasema mi niko tayari kupambana na maulama 40, lakini siko tayari kupambana na mjinga mmoja. Basi hii fitra hii utakuja kwa njia mbili. Moja unaijibu kijinga, na njia nyingine unaijibu kiunfu. Kiunfu maanake Kiswahili cha unfu ni kitu cha nguvu, unalazimisha tu kitu kwa nguvu, kwa sababu wewe una nguvu. Mwenyezi Mungu akupa nguvu sawa kwa njia yoyote alhasil. Basi tusikilize kidogo hapa, tusimame kidogo, ulete mashaf. Vipi, mbona lala? Al-Anbiya aya 60. Au naisi bas Sura Al-Anbiya aya ya 63, lakini tutazame kabla yake na ili tupate kufahamu, ili tujue hiyo fitra, tufahamu hiyo fitra ni nini.
63. 63. 63. Tuanze kabla yake.
Soma.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. 62 tunaanza kuanza. Qalu anta fa'alta hadha ya
kabla yake. Sasa hii 63 soma kabla yake.
Qalu man fa'ala hadha,
bado kabla yake, sio
wallahi
kabla yake.
Walaqad atayna Ibrahima rushda.
Hapa.
Walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin. Idh qala li abihi.
Usiende, inatosha hapa kwanza. Walaqad atayna Ibrahima rushdahu. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza, anatufahamisha katika aya hii ya Sura Al-Anbiya, anatupa habari hii fitra ni aina gani hii fitra inavyokuja, na sisi tupokee namna gani na tujenzi namna gani na tuifanyia kazi gani hii fitra. Unajua fitra sisi hatuna habari nayo kabisa. Sasa walaqad ataina Ibrahima rushda, hakika hatupiti katika njia kwa mukhtasar tu. Walaqad ataina Ibrahima rushda, hakika ilipofika wakati wa kumpa Nabii Ibrahim rushdahu. Rushda, rushd ni kutokana juu ya ubaligh, anatokana katika hali ya ushabaligh na ushakuwa tena nini tu, maanake akili kutulia, mtulia ile akili. Alhasil, hii ni mada refu, lakini tulipompa Nabii Ibrahim utambuzi wa Nini nafahamika?
Sasa
Aha.
Min qablu,
Kabla ya min qabl, kutokana kabla ya kupewa ile utambuzi. Sasa imefika wakati tukampa utambuzi. Aha.
Wa kunna bihi alimin.
Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema sisi yote haya tunajua kabla na wakati na huko endako, yote Allah subhanahu wa ta'ala anamjua Nabii Ibrahim vizuri kabla na baada na kila kitu anajua. Lakini sasa Allah subhanahu wa ta'ala anataka kutueleza sisi.
Idh qala li abihi wa qaumihi,
Qala li abihi wa qaumihi, akamwambia babake wakati alipomwambia babake na kaumu zake.
Ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun,
Hii mambo gani haya masanamu haya ambayo nyie mnayoabudu?
Qalu wajadna abaana laha abidin.
Hii wao wakajibu, maanake Nabii Ibrahim alipoona yale tamathili masanamu yale uchafu imeenea katika miji huko kila mahala, unafahamu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alipompa ile rushd, utambuzi, akili barabara, utulivu, akaambia sasa, haya mnayafanya, mnafanya nini sasa nyie kuabudu haya masanamu haya? Wakajibu wao hoja yao kubwa, inna wajadna na sisi toka wazee wetu ndio wanayeabudu haya.
abaana laha abidin,
Sasa hii ni hoja kweli? Ha?
Haina mashiko.
Ndio hoja zao. Sasa na wao na yeye akamwambia,
Qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dhalalin mubin,
akaambia nyinyi pamoja na wazee wenu mko katika upotovu iliyo dhahir kabisa. Nini kitu gani? Ujana. Jana walikuwa kijana wakati ule.
Qalu ajitana bilhaqqi am anta min al-la'ibin,
Wewe umetujia sisi haya unayetueleza haya ni haki au unatuletea mambo yao unatuchezea akili yetu tu? Maanake haya unayezungumza haya, maanake wanaiona ni jambo kubwa sana. Haya unayezungumza wewe, ajitana bilhaqi am anta min al-la'ibin. Tayari ile fitra ilipenya hapa, ajitana bilhaqi, maana kifitra inakuwa nini? Kazi yake inafanya nini?
Inabadilisha.
Ni haki. Am anta min al-la'ibin. Kwanza haya maneno walivyokuwa wanazungumza haya, kama kuna mshtuo fulani. Aha.
Qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna wa ana ala dhalikum min ash-shahidin.
Ndio hivi sasa nawaeleza ile haki yenyewe na ile fitra yenyewe. Nabii Ibrahim kawaeleza, akamwambia nini?
Bal rabbukum rabbus samawati,
Bila shaka yote Mola wenu wa kuabudiwa na kufanya ibada ni huyu rabbukum.
Alladhi fatarahunna
rabbus samawati wal ardi, rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna.
Ha? Nini nasema?
Qala bal rabbukum
Bila shaka yote Mola wenu rabbu samawati wal ardh, au sio? Bwana wa mbingu, Bwana wa mbingu na ardhi, alladhi fatarahunna, ambaye ndiyo aliyo akatimia neno fatara.
Wa Ana ala dhalikum min
na mimi ndiyo mshahidi mkuu wa mambo haya. Aha, tazama hii mjadala. Aha.
Watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin.
Na naapa kwa huyu anayestahiki ibada, naye ni nani? Allah. Aha.
La akidanna asnamakum.
Aha, nitavivunja vunja haya masanamu ya
baada an tuwallu mudbirin,
baada ya kwenda kwenye sherehe zenu, sikukuu zenu, kwa sababu wao wana sherehe kila mwaka wanaweka, wanakwenda mbali kufanya sherehe kubwa. Ha? Na mjadala huu ilikuwa ile sherehe yao ni karibu. Baada ya kwenda nyie kwenye idi zenu hizi, mimi nitazivunja zote haya masanamu.
Yani.
Sasa nini tunafahamu nini hapa? Ujana. Mtu ukiwa si kijana, Sheikh Juma anaweza kuzungumza maneno kama haya? Ha? Ujana huo. Lianza kukuelezeni jinsi mie jinsi ilivyo. Unafahamu, na Nabii Ibrahim na hii fitra. Panasemekana Nabii Ibrahim ilipofika siku ya sikukuu yao, walimwendea wakamwambia Ibrahim, tunzetu pamoja tushirikiane na hiyo na sherehe tu, tuko pamoja. Na wakati huo vile vile wajana wenzake wengi sana, vijana wenzake. Bas sasa Nabii Ibrahim najua ana hikima sana namna ya
ulipaji jambo.
Sasa ilifika hatua anatafuta zile njia zile. Aha.
Faj'alahum judhadan.
Hiyo kabla ya hapa hapa hapa.
Watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin.
Aliposema hivi watu wakashtuka, lakini msemo huu hakuwa akizungumzwa kwa watu wote, hapana. Walipokwenda watu kwenye zile sikukuu, sasa wale wenzake waliokuwa karibu, akazungumza maneno kama haya. Sasa yule mtu wa mwisho yule akayasikia maneno haya, ya hakuyatangaza kwa lakini akarudi pale, akaona fursa hii aipate. Hii watu wote wanakwenda kwenye sikukuu, hakuna mtu kwenye maabadi ile. Maanake maabadi ni kubwa sana ya maajabu, unafahamu, masanamu, kila aina ya sanamu hapa na kuna mipangilio yao, wajua ile sanamu, kuna mawaziri, kuna majeshi, kuna usalama, kuna nini, nidhamu ambayo wanaifanya, wanaweka wenyewe wao. Basi yule mtu wa mwisho au watu wa mwisho wakasikia yale maneno, kiapo alichoapia Nabii Ibrahim kijana wakati ule. Basi walipokwenda kwenye maabadi yao, yeye akaenda akachukua shoka bwana, akazivunja zote zile masanamu zote zile zote chini, isipokuwa yule mkubwa yule ndio akachukua ile shoka akaiweka kwenye bega ya yule mkubwa. Fahamu nini kazi yake ujana? Aha, twende.
Waja'alahum judhadan illa kabiran lahum,
illa kabira faja'alahum judhadan, yote ameangusha chini, yote kavunja vunja, isipokuwa yule mkubwa wao.
La'allahum ilayhi yarji'un,
ili wapate kurejea wale. Hapa toa hoja, maana yake yeye kashajenga ile hoja ile, atasema nini?
Kwanza wao hawajui kama ni Nabii Ibrahim alifanya, hawamfikirii hata siku moja kama Nabii Ibrahim anaweza kufanya mambo kama haya, maana ni ujasiri mkubwa sana hapo, usifanye mchezo. Ni ujasiri mkubwa wa enzi hiyo, ni dola Namrud, ni dola udhma kubwa kweli kweli, dola na khilafu uwa tu, hajali jambo lolote, hakuna mahakama, hakuna nini. Unafahamu mfalme akishaamua kitu basi ni moja kwa moja, hakuna kupelekwa mahakamani wala hakuna nini. Ushafahamu? Ni ujasiri mkubwa sana huu aliyofanya Nabii Ibrahim. Ujana ilimpeleka vile.
Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina.
Sasa inapitisha uchunguzi mkubwa, dola mzima, serikali inafanya uchunguzi, nani anaweza kufanya mambo kama haya? Wakafanya uchunguzi wao, akatokea yule mtu au watu wa mwisho wale, unafahamu. Qalu, wakasema sami'na fatan yadhkuruhum, sisi tuliwahi kumsikia kijana moja. Fatan maanake hakusema rajulan au sana, la, fatan maana ni kijana. Yuqalu lahu Ibrahim, anaitwa hati anaitwa Ibrahim. Yadhkuruhum, akiwataja hao masanamu kwamba yeye atavunja, atafanya hivi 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 hivi.
Qalu fa'tu bihi ala a'yuni.
Sasa yule mfalme qalu fa'tu bihi, mleteni huyu, ala a'yunin,
ala a'yuni nasi,
ala a'yuni nas, hivi watu wamuone, watu wote wamuone, maana yake si siri au nini, hapana, ala a'yuni nas, watu wote wamuone,
la'allahum yashhadun,
ili wapate kumshuhudia na kumjua huyu na mambo tutakayomfanyia.
Qalu anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim.
Sasa hapa wanamhoji wataalamu pamoja na mfalme pamoja na serikali mzima, maanake anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, au sio? Wewe ndio uliowafanya waungu wetu. Anta fa'alta hadha bialihatina, au sio? Mnafanya haya kuwafanyia waungu wetu ya Ibrahim wa Ibrahim, ndio wewe uliyofanya haya. Akasema nini Nabii Ibrahim?
Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fasaluhum in kanu.
Maanake walimchukua wakakaa pale na watu wanashuhudia yale mambo, wanafahamu, wakamuuliza na akajibu bal fa'ala. Hapa wajua wataalamu wengi wanapita katika njia hii tena, kila mmoja anapita katika ufahamu wake. Wanasema kwamba aya Nabii Ibrahim hasemi uongo, hawezi kusema uongo, unafahamu. Na wengine wanasema la, hiyo haihesabiki kama ni uongo. Oh. Inshallah tukifika kwenye aya hii tutashiba biidhnillah, lakini sisi tunapitia kwa mukhtasar. Qala, akasema Nabii Ibrahim fa'ala, bal fa'ala, ndio fa'ala. Hapa wanasema wataalamu wengine wanasema inabidi hapa usimame. Akajibu bal fa'ala, naam, kaifanya. Si khitaba naulizwa li Nabii Ibrahim, qala bal fa'ala, akasema ndiyo kaifanya. Khalafu kabiruhum hadha ni kitu kingine. Kabiruhum hadha, mkubwa wao ndio huyu
Ndiye aliyefanya.
Akajibu Nabii Ibrahim bal fa'ala, kaifanya, ndiyo Nabii Ibrahim kaifanya. Khalafu kabiruhum hadha, mkubwa wao ndio huyu. Maanake kwa kumtakasha Nabii Ibrahim na uongo, lakini hapana, hii si uongo, hii iqamat alhujja haitwi uongo.
Maana iqamat alhujja ni kusimamisha hoja. Bal fa'alahu kabiruhum hadha, unaweza kusimama na unaweza kuchanganya. Bal fa'ala, qala bal fa'ala, kaifanya Nabii Ibrahim. Kabiruhum hadha, mkubwa ni habari nyingine sasa. Ile ni kitu kingine na hiki ni kitu kingine. La, ukiwa na unasimamisha hoja ya kuwa hakuna uongo hapa, anasimamishia hoja yote njia mbili, ukisema ni sahihi. Bal fa'alahu kabiru, qala bal fa'alahu kabiruhum hadha, aliyoyafanya mambo haya ni huyu mkubwa wao mwenye.
Nishoka begani.
Aha. Sasa hiyo si uongo pia, kwa sababu ni anasimamisha hoja. Alipoambia kwamba kaifanya mkubwa wao ndio kaghadhibika huyu mkubwa wao kaghadhibika sana, kwa sababu huyu hawa wadogo wadogo hawa inaonesha wanataka na wao vile vile waabudiwe kama anavyoabudiwa huyu, unafahamu? Basi walipotaka hivi, kahamaki huyu kawaua wote, unafahamu? Aha, haya twende.
Fasaluhum in kanu yantiqun.
Fasaluhum, au sio?
Fasaluhum.
Fasaluhum. Basi Nabii Ibrahim anasema fasaluhum, maanake walioangushwa waliovunjwa ni wapo wale masanamu wadogo wengi sana, au sio? Fasaluhum, basi waulizeni hawa wadogo, in kanu yantiqun, ikiwa watasema.
Yantiqun.
Wao ndio watasema, wao ndio na waliodhuriwa. Aha. Basi fasaluhum in kanu yantiqun, waulizeni basi ikiwa watasema hao. Aha. Haya sasa tazama sasa, ina haja yetu nini sisi? Haja yetu ni alfitra.
Fitra.
Wakasema
Farajahu ila anfusihim faqalu innakum antum zalimun.
Faraja'u ila anfusihim, Fitra sasa inakuja, wakarejea kwa nafsi zao, wakasema nini?
Waqalu innakum antum zalimun.
Nyinyi ndiyo madhalim, wajishuhudia wao wenyewe. Sasa ile fitra imekuja kupiga hodi. Aha.
Thumma nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula'i yantiqun.
Wakarejea kwa nafsi zao, wakamwambia Nabii Ibrahim, wewe unajua yakini kama hawa hawezi kuzungumza, unajua hasa wewe yakini kama hawa hawezi. Sasa nini inakuja sasa? Fitra. Upo ya Abdullah?
Qala afata'buduna min duni llahi ma la yanfa'ukum shay'an wala yadhurrukum.
Je, nyie sasa hivi mnaabudu kitu pasipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo mnajua kama haiwezi kukuleteni
manfaa yadhurru
manfaa wala wala madhara. Ni mnafanya mnaabudu kitu haiwezi kukuleteni masara wala madhara. Inakuja ile fitra ikaingia katika nyoyo zao, ile fitra, halafu na wao akawaeleza bado haijatoka, bado wako katika mshangao, bado ngoja utaona inatoka, itatoka wapi? Haya,
Uffil lakum walima ta'buduna min duni llah afala
uffil lakum, uff lakum, mnapata hasara nyinyi sana sana na upotofu ndiko mkubwa haimthiliki. Wali abaikum,
walima ta'buduna,
nyinyi pamoja na mababa zenu pamoja na
afala ta'qiluna.
Je, Hapa Nabii Ibrahim kaikimbilia sana kwenye fikra ya akili. Tazama hikma aliyopitia Nabii Ibrahim, maanake kama anawaambia tumieni akili. Akili nyie ni neema kubwa alikupeni Allah subhanahu wa ta'ala, hamkuitumia, itimieni basi akili. Na katika mambo yoyote inaambiwa tunatakiwa tutumie akili. Leo akitokea mtu akasema hawa hawana sala, hawa wapotovu, hawa ndio tarikhi mbaya, hawa khawarij, hawa nini na nini, Muislamu wenzako we, tumia akili ya kufuatilia hii swala. Sasa Nabii Ibrahim alayhi salam kakimbilia kwenye akili. Afala taqilun, je, hamtumii akili yenu nyie? Mkitumia akili mtajua inasihi kuabudu hawa au haisihi. Na huku upande wetu sisi vile vile tutumie akili. Ni sahihi hayo unaizungumza au si? Sijui Abdallah una mupo? Sio mtu haruhusiwi mtu aporoje tu jambo analotaka kutafuta hawa. Tumia akili. Nabii Ibrahim kakimbilia kwenye akili. Na sisi ikitokea ikhtilafu kati yetu tutumia pia akili. Hao watu sala zao bana haina mchezo, nyendo zao hazina mchezo, Qurani yao ni hii yetu, mtume wao ni huyu huyu wetu sisi. Ukitazama, ukisoma madhhabi yao hana ila yoyote. Bora wewe unaizungumza una ila, bora wewe una makosa. Mkikaa pahali pamoja hivi utajiona huyu anayezungumza ana makosa zaidi kuliko huyu unayo mzungumza. Hapa kwa sababu haya mambo yanayotendeka hautumia akili. Kwa Nabii Ibrahim kakimbilia kwenye akili. Tumieni akili. Mkitumia akili mtajua kama hii ni sahihi au si sahihi. Na sisi vile vile tutumie akili. Haya unayozungumza kuwatukana Waislamu wenzako na kuwakafirisha mwenzako, kuna fahamu pia unaambiwa tumia akili. Fatiliza kwa kutumia akili yako. Hayo twende.
Qalu harriquhu wa nasaru alihatakum
wansuru alihatakum. Hapa ndipo hoja hawana, hawakuweza tena kuendelea na hoja.
Wakatumia mabavu.
Mabavu. Sasa kawaambia mtumie akili, na hao kina sisi vile vile usiende kusali ni sawa sawa. Hakuna dalili ya kwa kuto ile kwa nini sisi tusiofuate. Hakuna. Usiende tu kusali wala haifai wala. Jamani, tutumie fikra yetu hii na hii. Sheikh Rashid, mna tofauti gani?
Inalingana. Inalingana.
Sheikh Abdullah upo? Hakuna dalili maana yake ya kwenda tuwafatilize tutumie akili yetu na nini. Wewe usiende kusali, hawana sala watu. Hawezi sasa, hawezi, na huyu hawezi kuendelea huyo. Hawa kaumu Ibrahim hawa pamoja na mfalme wao na utaalamu wao na mambo yao, wanajua yakini kama hatawezi kupata hoja. Sawa sawa na huyu. Huyo haja zake usiende kusali, usifuate katika sala. Na wale wakasema hariquhu wansuru alihatakum.
Pige moto. Pige moto.
Sasa Abdullah upo?
Abdullah wa pili upo? Sheikh Ramadhan leo hayupo. Hoja za qaum sasa, la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Ni hatari hili swala, ni hatari. Hoja zao ni nini? Hariqu wansuru alihatakum. Sasa wewe usiende kusali kule, hawana sala hawa, ukimbia tu usiende kusali, lakini hakuna akili ya kutimia. Nabii Ibrahim akamwambia mutumie akili. Wanajua yakini hii ya akili, wakija wakitimilia hiyo akili ambaye ni nini? Fitra. Ile fitra itakuja tokeza hapa fitra. Ukitumia akili fitra itatokeza, lakini wanajua yakini tukitumia akili sisi tutakwenda sufuri wa hoja. Na hawa ni hal kadhalik, wanatumia hoja hii, msiende kusali kule. Na laiti kama walitumia akili wakufatiliza, hawezi kupata hoja ya kuwa tusiwe sisi na umoja. Tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutumie akili, tuilinde fitra aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inafahamika? Naam.
Mimi kidogo tulikuwa nataka nipate ufahamu kidogo katika fitra na juu ya wazazi wa Ibrahim. Sio Mwenyezi Mungu kwamba anapomuumba mtoto, anapoanza kumuumba mwanadamu anampa fitra. Fitra ni maumbile ya kidini ili afanye aende katika dini. Hawa watu wazazi wa Ibrahim
hawakupewa
kupewa fitra.
Lakini ile fitra Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema Mtume kaiweka wazi, kullu mauludin yuladu ala alfitra illa abawayhi yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisani. Sasa fitra, mtu anazaliwa ndani ya fitra, isipokuwa yale mafundisho ya wazee wawili, au inaendelea hivyo hata katika ukubwa. Wakati mwingine anaweza kutokea mtu rafiki au katika masomo au nini, kwani hakuna Waislamu asili yao Waislamu wapimgie shuleni wakatanasar? Hakuna? Ha? Ni wengi tu.
Sasa nasema ويوم يعض الظالم على يديه يقول اتخذت مع الرسول سبيلا laitani lam attakhidh fulanan laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani.
Ya laitani khalila Siku ya kiyama wata. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Kuhusu hili swali la watu kusoma baadaye wakatoka katika mji. Mimi mwenyewe nimesomeshwa na mwalimu ambaye amesoma Urusi miaka 7 amesoma.
Nani wewe?
Sasa akaja pale chuoni, ni Mzanzibari, anatoka Uroa, hakuna haja ya kumtaja jina.
Ndio.
Lakini amekuja pale mwaka 87. Sisi tunasali sala ya alasiri. Alikuwa ni mwalimu wa zamu ya usafi.
Naam.
Akachukua slasher zile akaziweka mbele ya pale tunaposali.
Nini?
Akaziweka zile slasher.
Nini?
Mapanga.
Mbele ya imamu. Na akatutamkia hivi, vijana mnasali, mnamwabudu Mungu wenu, lakini kusikia mnasikia na kuona mnaona, mkimaliza Chukueni vipanga twende kazini. Aliwahi kuzungumza wazi kwamba yeye Mungu wake si huyu, lakini sasa hivi iliporudi ile fitra, sasa hivi ni miongoni mwa watafutaji wakubwa sana kule Uroa wa elimu, na yeye yuko kwenye madrasa na anasomesha sasa hivi, tayari ameshaanza kusomesha.
Allahu akbar,
Lakini alikengeuka kabisa na akawa hajui kabisa habari ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Kwa hiyo ni kweli kwamba fitra inarudi, inaweza ikapotea kabisa.
Ikarudi,
Mimi nimeona mfano kwake
inafahamika vizuri. Hii ndiyo faida ya kusoma.
Kusoma.
Hii faida ya kusoma. Na siku zote mimi nasema maradhi unaijua ni bora kuliko maradhi usiyojua. Maradhi usiyojua itakutesa. Kitu chochote vile muhimu kujua. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, ili mpate kujuana. Ile taaruf ni muhimu sana kujua. Tusiishi mahala ambapo bila kujuana. Inatakiwa mtu kila kitu aweke wazi. Akitaka kuoa asifiche wazee wake wala asifiche Waislamu wenzake. Haya mambo ya ndoa ya uficho uficho ni hatari sana, na maafa mengi sana ishatokea. Inatakiwa kitu wazi. Hata wewe unapowaita wenzako Waislamu wenzako ukatafutia jina ukabandika hawa khawarij, unafahamu, inabidi uiweke wazi ile kalima ile unaitamka, uiweke wazi wapate watu kujua, je, ni kweli au si kweli. Siku moja shekhe, kutokujua, kuna Mwarabu mmoja wa Oman anaishi Pemba, na akapata watoto wanne, wawili wanawake na wawili wanaume. Sasa ilipofika wakati wa mapinduzi, akaambia mkewe, ndio mshauri wake, akamwambia mke wangu, naona sasa hivi hapa bora tusafiri. Akaambia twende wapi? Akaambia twende kwetu. Yule mwanamke alikuwa katika ndugu zetu Waswahili, unafahamu. Akaambia mimi kule si kwetu. Akaanza kumweleza ile za huku na nini, akaambia haya si kweli, kule wanaishi vile vile kama wewe na wana haki na nini na kila kitu, na hasubutu kufanya uonevu aina yote. Haya yote propaganda tu haya. Tunzetu mke wangu, tuchukue watoto wetu, tunzetu tazama maisha pahali pengine. Sasa hivi hapa hatuwezi kufanya biashara, hatuwezi kufanya nini tu. Akamweleza, akamwambia nende peke yake. Akamwambia basi inshallah, sitaki tusivutane, nipe hao watoto, niwachukue hao watoto, na wewe kaa na wazee wako na tutawasiliana, huende mambo siku nyingine yake geuka. Akaambia watoto niachie mwenyewe, uende peke yako. Wakakaa baada akhdhu rad, wakakubaliana watoto wanawake abaki wadogo na watoto wanaume awachukue wote wadogo. Akawachukua, kapita kwenye majahazi Mombasa huko na vida. Wale watoto wanaume wakaingia kwenye masomo, naye maskini hana mke, kakaa anamkumbuka mkewe, hajui njia ya kufanya afanyaje. Watoto kila siku wana nakuwa kisha kwa kuwa yule mtoto mmoja kaoa kule kule, mmoja ikamshika ile upenzi na mamake, Akaambia mimi mamangu namfahamu na namtamani mamangu. Akaambia mamako wewe utampata wapi? Mamako hakutaka. Ya mamako hivi na hivi. Akaambia hata baba, mimi siwezi kuoa mpaka
Kukutana na mama.
nikutane na mama ashuhudie ndoa yangu mama. Sitaki mimi kuoa kabisa mpaka nikamfuate mama. Akaambia kule ni hatari, utatiwa ndani sijui nini. Babake sisi tunatoka huku huku na hivi na hivi na akaambia mimi bora ikiwa mtatiwa ndani nafanya, lakini mama ni mama. Akaja zake mpaka alipofika pale Tanga. Zamani pale karibu na msikiti kuna Waarabu wengi wanauza halwa pale, kama unakumbuka. Kuna Mwarabu mmoja alipomwona yule kijana na nini, akamkaribisha nyumbani kwake, akakaa, akamwambia mimi nakuja na safari ya kwenda. Yule Mwarabu navyosikia akampenda sana yule kijana. Alipokaa katika mazungumzo kutoka pale msikitini, akaa zungumza, akaambia wewe unakuja hapa kwa dhamiri gani? Akaambia mimi dhamiri nakuja matembezi na lazima nifika Pemba. Akaambia sawa, wewe ushaoa? Akaambia bado sijaoa. Akaambia nina mtoto mimi hapa, wajua watu wengine. Akaambia nina mtoto hapa, semaje nikuoze? Akaambia sawa, lakini mimi niko tayari kuoa na nini na kila kitu, lakini namfuata mamangu na mama kule mie Pemba. Akaambia inshallah hakuna tatizo. Ikafungwa ndoa pale na yule mtoto wake yule bwana. Halafu ambia ingie ndani, akaambia mimi siingii ndani, kijana kaiva. Unajua tena mambo ya ujana, kila mtu nani asitamani haya. Akaambia siwezi, mshaoa na mimi nilikuwa nataka nsioe mpaka shuhudie ndoa yangu, lakini siingii ndani mpaka nikamfuata mamangu. Kaishiwa bwana. Sasa siku moja wamekaa wanazungumza, katika kuzungumza akaambia, maanake familia sebleni pale, mkeo yule bwana na yule bwana na yule mke alio umoa pale, wanakaa wanazungumza. Yule mama akaambia, baba, kwani we mamako nani? Akaambia mama yangu mie fulana binti fulani alikuwa nakaa pahali fulani hivi na hivi, na safari ilikuwa, jua safari taabu zamani, mpaka kwa meli na nini fulana binti fulani fulani alikaa pahali fulani, babako nani? Akaambia babangu fulani bin fulani bin fulani hivi. Yule mama kaanguka pale pale na kilio.
Ni mama yake.
Sasa una haraka nini Sheikh Kasim? Akaanguka na kilio shekhe, kilio kaghumiwa, watu wote wameshtuka pale. Yule mtoto wake au anashtuka, yule mumeo kashtuka, na yule mtoto ameshtuka, kilio moja kwa moja, nini na nini, haeleweki. Sasa kilio tena kikubwa, nafusikia huyu mtu anayenihadithia, unafahamu ni kilio kikubwa
Kama pana msiba.
Kama pana msiba, mpaka inafika hadi majirani pale walipata kuna nini, kuna nini, kila ila hii kilio. Unajua wanawake wengine ni
Kila akifika naye analia wala
Alia kabla kufika huko anakotoka.
pale pale, maana yake kile kilio, makumbuko yote yale yaliyokuwa Na yule pale pale, kuna nini mama, kuna kitu gani? Hebu tueleze nini na nini. Bado tu kilio tu, asikii haoni. Ilichukua muda, baada tulichida kaambia, wewe mwanangu na huyu ulimuoa ndugu yako, baba mmoja mama mmoja.
La ilaha illa Allah. La ilaha.
Kumbe yule mama kaolewa na huyu Mwarabu, akachukua wale watoto wadogo akawalea na wasomesha mpaka anakuwa wakubwa. Yule akachukua watoto wake wawili kule.
Kiume.
Tazama kisa hiki, na nikikuelezeni visa si hiyo tu, mambo mengi yale yanajitokeza katika mambo ya kuficha ficha, hii sio kitu kizuri. Basi pale pale tazama, mtu ni tunastafidi nini katika kisa hichi?
Sheikh,
Mtu asifanye kitu bila
samahani kidogo, ulisema pale mwanzo ule kijana alikataa kuingia ndani, japo umeshaoa. Alikataa kuingia ndani.
Imekuja fitra
Akasema mimi mpaka nifike Pemba nikaonane na mama yangu. Tena baadaye kutuambia yuko kwenye sebule, aliwahi kuingia ndani tena huyo kijana? Hakuingia ndani.
Hakuingia ndani kabisa. Na kuna visa vingine watu wameshaingia ndani tayari na ndugu yake baba mmoja mama. Kuna visa vingine.
hisni ya Allah inapatikana.
Lakini tazama hapa, wajua ni nini? Ile ng'ombe ya Bani Israeli yule, nikupeni kisa kirefu. Wazee si wa kuchezea. Wazee ukiwa karibu na wazee wako utapata mambo mengi na Mwenyezi Mungu atakupusha na mengi. Vijana, natoa nasaha, karibu, muwe karibu na wazee wenu vijana. Ujana ni hatari sana. Mtu asifanye ari akawa mbali na wazee wake, akagombana na wazee wake. Wallahi hushuhudii pepo. Ukigombana na mzee wako tu mshuhudii pepo kabisa, wala hupati khair yoyote duniani wala akhera. Asije kafanya mtu mchezo ya kugombana gombana na wazee. Wazee ni kitu kingine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqadha rabbuk alla ta'budu illa iyyah. Halafu inafuata ya pili, wa bil walidaini ihsana. Na nini maana ya ihsan? Nini maana ya ihsan? Hatari sana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama, na inshallah Nabii Ibrahim tunapata zile fitra.
Naam.
Fitra inabidi tuienzi.
Shehe, swali moja tu katika ujana, katika taratibu hasa ya mafundisho ya Mwenyezi Mungu, kuanzia miaka mingapi na mwisho inaishia, ikifika level hii, level ya ujana imetoka.
Na
Nataka kufahamu.
hiyo refu ni mada refu shekhe, hiyo inshallah na wakati tushaipitisha. Allahumma allimna ma lam na'lam.